Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kupitia zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MOZE IYOBO pamoja na Kusah, vile vile Aunty Ezekiel. Naona hawa watu bana, hili beef lao haitokuja kuisha, ni kwa sababu wamechukuliana. Walichukuliana na wakajaribu tena MOZE IYOBO pamoja na Ruby wakajaribu kutengeneza kiki ya kwamba pia na wao ni wapenzi, lakini kumbe ilikuwa tu ni za mchongo kuweza kuwashtua wawili hawa Aunty Ezekiel pamoja na Kusah. Kipindi hicho bana, baada ya Aunty Ezekiel kuwa amejifungua amepata mtoto ambaye ni Nono pamoja na Kusah, yaliweza kuibuka mambo mengi sana kwa wale watu ambao hawajui. Ruby alionekana akiwa anamposti sana MOZE IYOBO, mara akionekana akiwa pamoja, mara akiwa na kiss, basi watu wakaamini kwamba tayari hawa watu wameamua kuwa wapenzi, maana yake wamebadilishana. Aunty Ezekiel ambaye alikuwa ni mpenzi wake na MOZE IYOBO alitoka kwa MOZE IYOBO akaenda kwa Kusah, na Kusah alikuwa ni mpenzi wa Ruby, maana yake walibadilishana. Ruby akaenda kwa Moze, Aunty akaenda kwa Kusah. Sasa lakini bado mpaka sasa hivi MOZE IYOBO pamoja na Kusah naona kama vile bado wanatafutana hawa watu kimaneno, lakini si kwa uchawi jamani, ni kwa maneno. Yaani MOZE IYOBO pamoja na Kusah bado wana zile mambo mambo. Sasa kuna interview moja ambayo alikuwa anaifanya MOZE IYOBO, akaulizwa kuhusiana na kwa nini yeye anabifu na au bado wanarushiana maneno pamoja na Kusah ambaye ni mwanaume ambaye anamlea pia mtoto wake ambaye ni Kuki. Tunafahamu MOZE IYOBO ana mtoto na Aunty Ezekiel, mtoto wake anaitwa Kuki. Lakini sasa unapofikia tu unaanza kutengeneza bifu na mwanaume ambaye anamlea mtoto wako, inakuwa sio ushikaji, kwa sababu inabidi umheshimu. Lakini MOZE IYOBO alichokijibu yeye alisema kwamba yule sio mwanaume, yule ni mtoto wangu. Yaani anasema kwamba MOZE IYOBO yule ambaye ni Kusah, sasa Kusah ni mtoto wa MOZE IYOBO. Kwa hiyo Kuki akiwa anunuliwa daftari, Kuki akiwa anunuliwa Pampers, Kuki akifanyia kitu chochote na MOZE IYOBO, sorry, na Kusah, basi Kusah anakuwa anamsaidia mdogo wake kwa sababu ni yani yeye anakwambia mimi nina mtoto wa kiume mkubwa ambaye umri wake ni sawa na Kusah. Kwa hiyo Kusah mimi namuita kama vile mwanangu na Kuki ni mwanangu pia. Kwa pale kwa Aunty Ezekiel nina watoto wawili. Sasa wakamuuliza pia lakini vipi kuhusiana na kwa hiyo Aunty Ezekiel na Kusah waitaneje sasa kama wewe unaamua kusema kwamba huyu mwamba ni mtoto wako, ni mwanao. Lakini pia MOZE IYOBO akasema kwamba Kusah kwa Aunty Ezekiel ni mama yake, yani Kusah anamuita mama Aunty Ezekiel kwa sababu mimi ndo baba yao, yani mimi ndo baba wa wale watoto wawili ambao ni Kuki pamoja na huyu ambaye ni Kusah. Sasa baada ya kuwa ameongea yale hizo kauli mwamba, kiukweli kama vile Kusah hajafurahishwa, akaja akasema kwamba sio rahisi kuwa mwanaume. Yani kiukweli sio rahisi kuwa mwanaume. It's not easy to be a man. Afu akafunga mdomo kwamba kwa kweli huyu mwanaume anayoongea sio rahisi kuwa mwanaume. Wasema maneno ni makali sana, ila sauti sasa ndio inafanya Kusah asimainde. Wasema nyie nimecheka kifala, ila Moze anadharau sana huyu eti Kuki na Kusah ni mtu na mdogo wake, alafu anti na Kusah ni mtu na mama yake. Kwa kweli Moze anadharau ambazo hazijawahi kutokea katika dunia hii. Wasema sasa yeye na Kusah wana tofauti gani? Maana wakati yeye yupo na anti alikuwa ni mdogo pia, shenzi kabisa na kisauti chake kama kasuku. Wasema kwamba si, mwanaume anakuwaje mbea, ndio maana kisauti chake ni kiduchu kiasi hiko. Wasema kwamba sisi wanaume ugomvi wetu sio kama wa wake wenza. Hapo utashangaa unashika simu ya Kusah unakuta meseji ya Moze au ninja rangu leo Insta tumekinukisha bara tumetrendi, mwambie mama Kuki asiwaze. Kuna watu wanadharau jamani, kweli Kusah na Kuki ni mtu na mdogo wake. Jamani, nchi hii ina watu wa hovyo sana. Sasa pale unapojua kwamba anayekusema ana sauti kama ana date, una date naye, kwa kweli hapo unakuwa hauna wasiwasi kabisa. Wasi kwamba eti Kuki ni mdogo wake na Kusah, nimeishiwa pozi kabisa, yani mwanaume anadharau sana. Wasema ugomvi ulianzia pale tu mtoto alimla Kwamba mkata kiuno choko MOZE IYOBO ni noma sana ise, mpaka unaongea haya yote utakuwa okay. Wasa kwamba du Kusah Moze pia ni mwanaume ila kumchukulia mwanamke wake, hata ingekuwa ni wewe ungeponda sana. Wasa kwamba ogopa sana ukigombana na mtu kwa hasira ila panic, lakini anakuja kujibu akiwa anacheka. Yaani kikweli inaumizaga sana. Ila Moze unadharau kweli kweli, eti wote hao ni watoto wako. Kwa hiyo una mtoto mkubwa kama Kusah. Nchi hii ina vitu vya abuja na ajabu sana. Wasikoma nyie nyie nyie, nimecheka kama mazuri. Kumbe Iyobo ni baba mzazi wa Kusah na wala hamsemi. So kwamba swali huyo ndo mwanaume sasa, sio wewe Kusah mzee wa kulelewa. Wasa kwamba dharau za kijinga sio poa, aache hizo. Kusah ni mwanaume kama yeye, halafu ni msanii, yeye ni densa, aache ujinga. Wasa kwamba du, mbona kama vile hizi ni dharau zimepitiliza kweli kweli. Utamhitaji mwanaume mwenzio kwamba ni mtoto ni mtoto wako, wakati ni mwanaume anatembea na aliyekuwa mzazi mwenzio, alafu wewe unamuita ni mtoto. Jamani, hizi dharau zingine tuziachage, mtakuja kusababisha maafa, unasababisha watu waje kuuana bure, watu waje wachinjane bure kwa sababu ya hizi mambo ambazo zinaendelea kwa sasa, kwa hizi mambo ambazo zina trend kwenye mitandao kwa sasa inakuwa sio poa kabisa. Wasa kwamba du, kweli Moze anadharau sana. Moze nimeamini anadharau kweli kweli, anadharau sio poa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo ndo kusema kwamba jamani jamani, mimi sitaki kutukana maana yasijakawa ni mengi alafu nikaonekana mimi ni mtu wa ajabu kweli kweli. Wasa kwamba Aunty Ezekiel sijui yukoje kule, anajisikiaje kwa sasa, maana hii hali hii inakuelekea mambo yanaenda kuwa ya moto kweli kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Weka mtoka hapo chini na sitapita nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo umehakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja. Huko ni ku turn on notification. Kila taarifa wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kila siku kila wakati kujipatia direct. Baadaye ndapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me, usisahau kulike na comments, kuendelea kuenjoy hizi taarifa zetu ambazo daily tunapita nazo. Ciao.